Okay. All right, thank you very much. My name is Anthony Karumba, the Deputy President, Vibe Tribe. And this is Vibe Tribe Kenya, the One Tribe, One Nation movement. And as you well know, right from the year 2024, with the young people, the Gen Zs, millennials, young dreamers, everybody across the nation, we came out and said enough is enough to corruption, enough is enough to lack of transparency and accountability in leadership. And we said we must get good governance that we are asking for. And from that time, we've been vocal enough and we've been actually asking for this good Kenya, but we have not seen. It has taken us time, but still we have not given up. We still hope for a better Kenya. But now we come here to Milimani Law Court to challenge the recent controversial bills that were actually signed into law by the President of the Republic of Kenya, which denies the Kenyan people the freedom of speech, which is our constitutional right. And we know very well that freedom of speech is not just a right, but it is a test. And if this freedom only protects the popular opinion, then that is not freedom. And that is why the young people of the Republic of Kenya, we will not be quiet. This great afternoon, we have actually filed a petition to challenge this. And we want to say, we are going to use all the conventional and constitutional means possible to make sure that we fight for the justice and to make sure that the rights of Kenyans will not be sabotaged by individuals in power. And we want to tell the people in power, political class, we know you are being misused to pass bills that sabotage the Kenyan people. The current administration does not want criticism. And that is why you are deploying all crafty measures to make sure that you silence we, the young people. But we want to tell you, a new dawn for Kenya is coming. We will not sit down and watch you try to oppress us. Enough is enough. And Mr. President, prepare for it, because this bill, the ones you signed into law, until you revoke it, we are saying we are going to get back until we see this bill being dropped. Thank you very much. And now, actually, let me welcome our national coordinator so that he actually put in his inputs.
Haya, asanteni sana. Kwa majina naitwa Joshua Nyanjom, actually the coordinator of Vibe Tribe. Sisi kama vijana tunaelewa katiba yetu Article 33 of the 2010 Constitution na Article 35. Article 33, it gives us freedom of speech, na Article 35 inatupatia hiyo freedom to access the information. Sisi kama vijana tutaka kumwambia rais hatutakubali yeye kupitisha sheria ile inazidi kutukandamiza na kutetea wale matajiri wachache wenye wanaishi Kenya. Sisi kama vijana ndio kwa maana leo umeona sisi tumeungana hapa Milimani Law Court kueleza wananchi na kuwaambia vijana wenzetu waungane na sisi pamoja, kwa maana tumeleta hii petition hapa ili kutetea wale vijana, kwa sababu tumeangalia saizi nchi yetu vijana wengi, kwanza hawa wa Gen Z wanatumia mtandao ili kutetea ama kutoa hoja zao kwa nchi, na hiyo ndo rais ameona kuwa ili kupata vijana lazima apitishe hizi sheria ambazo zitazuia vijana ili kufanya nini, kutotoa mahoja ama kutetea haki zao. Na sisi kama vijana hatutakaa nyuma ama hatutasalia nyuma tukiona nchi yetu, kwa maana wale waliotutangulia walipigania sana ili sisi kupata hizi haki, na hatutakubali sisi kufanyiwa ni kudhalilishwa, ila hali tunajua tuko na haki ya kuongea na kutetea nchi yetu, kwa sababu rais anajua vijana wa saizi wameamka, na tutamwambia bado mapambano, kwa sababu sisi tangu mwaka jana tumejua tukipigania hizi mambo za accountability, good governance, end of corruption, na yeye mwenyewe ndio mmoja anaongeza kuni na kuteua wale majamaa tunawaambia wako na bad, wako na hizi characters zenye tunazikataa. Sasa sisi kama vijana hatutakubali ama hatutabaki nyuma ama hatutasalia nyuma, tutapigania hadi tuone hiyo bili yenye rais alikuwa ametia sahihi ameiangusha vile aliangusha 20 ile finance bill iliyopita. Vijana tuambia tuamke, Wale wanaopigania haki ya kibinadamu, wale wanaotetea nchi wasilale hadi tutakapoona rais ameangusha hiyo bill ile aliyosaini. Asanteni sana.
Thank you.
Good afternoon.
Good afternoon.
Members of the Fourth Estate. My names are Francis Awino. I'm the current leader Youths Kenya and current leader Vibes Tribe. Today it's a very sad afternoon to us youths of this nation because recently after Raila Amolo Odinga died, we saw Mr. President William Samoei Ruto akisign bill ya kugandamiza Constitution 2010, purposely Article 35. I want to remind the people of this nation that before 2010, saa zenye Raila Amolo Odinga na wenzake walikuwa wanapigania second liberation of this nation, watuletee Constitution 2010. William Ruto alikuwa pande hiyo ingine akikataa Constitution ya 2010. Na saa hizi he is one of the major beneficiaries of Constitution of this nation. Recently after kusign hiyo bill, sisi kama vijana tumeamua tutumie diplomacy, tukuje kotini na tukafile petition E677 of 2025 ikasainiwa Justice Bahati Mwamuye. Tukasema badala ya twende kwa barabara, acha kwanza tutumie diplomacy ndio aone sisi kama vijana tunamuheshimu, lakini akiendelea kutusukuma itabidi tumerudi kwa barabara ndio tuweze kuonana na yeye umundu umundu. Nikimalizia, saa zenye Yesu alikuwa anaenda juu mbinguni, aliambia wanadamu, msijali, nitawaachia Holy Spirit na itawagard, na mtakuwa mnafuata Holy Spirit ndio iwaonyeshe zile vitu zenye mtakuwa mkifanya, ndio muendanishe na venye Mwenyezi Mungu anataka. Mimi saa zenye nilikuwa na grow up, I thought Raila was immortal. Na sikuwahi fikiria Raila ni mwanadamu, na sikuwahi dhania Raila anaweza kufa. Hiyo dream yenye alikuwa nayo ya ku make sure tuko na Kenya nzuri, saa zenye alikuwa anafightia hii constitution, ndio imetuleta hapa kotini to make sure spirit yake iko ndani yetu. Na kwa sababu bado sisi tuna feel anaishi, ndio maana tuko hapa, ndio tufuate nyayo zake za ku make sure tunafightia hii nation na hii Kenya ni conducive kwa kila mtu. Nikimalizia, nataka kusema hivi, Wakenya tukuwe na subira and we need to have some little faith and hope. We shall make sure that this Kenya is conducive for everyone. And me purposely, Francis, I'm saying this, I would rather die right now rather than watch my kids suffering for what I could have done when I had the energy to. And that's why we said, rather than going to maandamano, we first use diplomacy as a sense of warning to President William Samoei Ruto. Lakini akitupush, itabidi tumeingia kwa barabara, tung'eng'ane na yeye na to make sure tumemtoa kwa hiyo kiti. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya na Mungu awabariki wote.
Thank you.
Questions?
Asante.
Have you received orders?
Not yet.
Directions?
It's be attended to by the Bahati Mwamuye, who is not feeling well. Si mnajua hasikii vizuri. Yeah.